Ni vipi mambo ni aje wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. As usual, kazi yangu kubwa mie ni kuhakikisha nawaletea stori zote kubwa kubwa kutoka vipande mbalimbali. Kwa muda huu nimesogea hapa na stori ya hiki ambacho kimemkuta Masha Love Don Dada, Rashida Wanjala, pamoja na Jike Shupa, lakini pia bila kusahau mrembo mmoja ambaye anafahamika kwa Nana Mapozi. Hilo ndo jina ambalo anafahamika nalo mostly. Lakini pia kama mnavyokumbuka, nilishawahi kuwaletea habari kuwa Masha Love huwa anauza watu, yani anauza machangudoa. Hata nikawapa story kuhusiana na kile ambacho kilimtokea Diamond Platnumz ya Masimba baada ya kuwa ananunua warembo machangudoa kutoka kwake Masha Love, akalipata gono, akapata magonjwa, akawa anateseka, akapata depression kipindi fulani hivi. Nilikuwa namzungumzia sana kupitia peji zetu za Instagram, lakini pia hata hapa YouTube tulimwongelea sana Diamond Platnumz na kisanga kilichomkuta kwa sababu ya machangudoa kwake Masha Love. Anyway, hayo si alonileta hapa. Kilichonileta hapa ni kilichowatokea hawa wadada wa mjini ambao wanauza wenzao. Inavyosemekana mpaka saizi wamekamatwa, wamekamatwa na inasemekana ni mama ambaye ametuma polisi wa wakamate. Kama mnavyokumbuka ni juzi mama alizungumza kupitia vyombo vya habari kwamba wanawake wanadhalilishwa. Aliwachamba watu mitandaoni, wafanye kazi gani jamani? Na jana jioni wamekamatwa. Sasa wamekamatwa ni Nana Mapozi, Jike Shupa, Don Masha na Rashida Wanjala, wote wamekamatwa na haijulikani mpaka hivi sasa wamepelekwa kituo gani, na hicho ndo kinacholeta mzozo na kuwachanganya watu wengi zaidi, kwa sababu haijulikani ni polisi wa kituo gani wamewakamata. Ndugu zao wameshajaribu kuwatafuta sehemu tofauti tofauti bila kupata taarifa zaidi, na hicho ndo kinachowachanganya wengi zaidi, na wamekuwa hawaelewi kinachoendelea. Usiku wa kuendelea wa kuamkia leo wamekamatwa, na ni wote wanne wamekamatwa, lakini kila mmoja amekamatwa kwa namna yake, ambapo kwa taarifa ambazo sisi tumezipata ni kwamba Nana Mapozi alikamatwa akiwa kwenye uzinduzi wa pub mpya mitaa ya Mwananyamala, lakini pia Rashida Wanjala yeye alikutwa akiwa pale Msizwa Pub Temeke. Don Masha pia kwa upande wake naye kakamatwa akiwa nyumbani kwake, lakini pia ndugu wa hawa mastaa hawa wauza wenzao hawa waendesha vibao kata wa mjini wamejaribu kuwatafuta katika vituo mbalimbali vya polisi, imeshindikana na wamechanganyikiwa kiukweli, hawaelewi ndugu zao walipo, maana walipakiwa kwenye magari binafsi na wenyewe hawana taarifa zaidi. Na hii ni operation tokomeza watu wanaojiuza. Shughuli hamna, kazi hamna, watu wanaishia kujiuza, ajira ngumu, watu wanaona bora wajiuze waweze kupata chochote kitu, lakini pia ndo hivyo mama hataki watu wajiuze, amechukua hatua. Sasa swali ni je, wataishi vipi bila ya hizi kazi? Kwa sababu wengi wao ndo kazi ambazo zinaweka hapa mjini. Jiji ni kubwa ili watu wengi, maisha magumu na vitu ndo kila siku vinapanda bei. Na hivyo biashara pia zinakomeshwa kama hivyo.
Watu watalikimbia jiji kinoma noma, lakini hata huko wanakokwenda kukimbilia bado hali si shwari. Kiufupi mambo ni magumu sana, na suluhu ya matatizo haya navyouliza kwenu nyie wapenzi watizamaji, mnahisi hili ambalo linafanyika saizi ndo suluhu la kutoa hili tatizo la watu kujiuza ama ajira zipatikane ili waache kufanya hivi vitu, kwa sababu mambo ni mengi kiufupi, muda tu ndo unakuwa hautoshi hivi na vinaendelea vitu vingi sana, lakini pia watu bado hawaelewi elewi mwisho wa kila kitu ni upi. Don Dada, Don Masha kakamatwa, Rashida Wanjala kakamatwa. Alafu pia ukiangalia most of hawa watu walikuwa karibu sana na watu wa WCB Wasafi. Rashida Wanjala anakuwa anapata sana interview pale Wasafi, lakini pia Don Masha na wengine wote hawa ambao wanajihusisha na hizi mambo. So watu ambao wanafanya business na watu wazito. Na leo yamewakuta mambo, na kinachoshangaza zaidi kwenye kila kitu haijulikani wapo wapi, na ndugu wamechanganyikiwa. Taarifa zinaendelea kusambaa tu kinyemela nyemela, na bado ndugu wanaendelea kuhaha kutamani kujua wapi watapata ndugu zao, kwa sababu wamejaribu katika kila kituo cha polisi hapa jijini Dar es Salaam, wameshindwa kuwapata. Mafanikio yamekuwa hamna kabisa, maana magari ambayo yametumika kuwakamata yalikuwa ni magari binafsi. Sasa swali ni je, kuwakamata ndo kutazuia hivi vitendo visiendelee ama ni nini hasa kitatokea? Na hawa wahusika wenyewe ndo wamekamatwa, lakini wale ambao wanauzwa bado wapo kitaa. Sasa sijui suluhisho la kila kitu ni nini, lakini pia nataka wewe ambaye unanifuatilia na kunitizama unipe maoni yako kwenye hili kwa kunambia kwa upande wako limekaaje. Kilichofanyika ni suluhisho la hili tatizo ama utafutwe mbadala mwingine? Hali ya uchumi kama ambavyo mnajua saizi ni tete, hali si shwari, mambo ni magumu sana na hakueleweki, ajira hamna, vitu vinapanda bei, maisha ni magumu. Ukiangalia watu wana familia na zinawategemea, na ukiangalia hizi ndo ajira pekee ambazo hazihitaji CV, kusafa na nini na nini, ni just connection kama hivyo akina Masha wanavyofanya. Itakuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, lakini tu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho, nikijua kuna lolote jipya limetokea, mie sito hesitate kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, ila pia nakuaga kwa heri.